فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Tayib. Almar'atu la taummu illa an-nisa ala alqawli as-sahih,
Mhm.
kwamba mwanamke haruhusiki kisheria kuwa imamu wa watu katika swala isipokuwa ikiwa ataswalisha wanawake wenzake. Taban kauli sahihi ni kwamba anaruhusika kuwasalisha, japo kuna ikhtilafu za baadhi ya maulama, lakini kwamba sahihi ni kuwa anaweza kuwasalisha wanawake wenzake.
Oh, wanawake wenzake tu peke yao.
Naam, ewa naam. Na fatwa za maulama zimeelekeza hivyo wazi tu.
Kama vile una tusubiri hapo hapo.
Naam,
Kama mimi tujalie nawachukua watoto wangu na wasalisha wanawake kwa wanaume, mimi ndo imamu, pia haikubaliki.
wanawake kwa wanaume ambao ni watoto wako, naam, hairuhusiki.
Wanawake na wanaume, watoto wangu. Ehe. Aha.
Hata akiwa mtoto wa kiume yumo mdogo miongoni mwa wale wanaoswali, midhali ni mwanamme, basi hatakiwi kuswalishwa na mwanamke hata akiwa mdogo.
Iwe yeye ndo. Eh. Aha.
Lakini mtoto mdogo kama anajua kusalisha, maana anajua kusoma na takbira, anajua zile kuleta takbira zile, anaweza kumsalisha mamake au baba yake katika zile sala za sunna.
Mhm.
Kwenye fardhi hasalishi mtoto mdogo, anatakiwa awe naam.
Eh.
Katika sunna anaweza kusalisha.
Aha. Okay, nimefahamu.
Ewa, kwa hivyo yeye mtoto kuwasalisha watu wazima anaweza kuwasalisha wa kiume.
Ndiyo,
Ama mwanamke hata akiwa na ilmu namna gani, na wanaume wote ni watu ambao hawana elimu kwa daraja la sifuri, bado wanatakiwa wale wataswalishana wao kwa wao.
ndiyo.
Atangaliwa aliyokuwa kidogo ana uwezo kidogo wa kufahamu zaidi kuliko wengine waswalishe, vinginevyo yusalluna au yusalli aljuhalu kulluhum furada, wataswali waliokuwa hawajui chochote wale wataswali kila mmoja peke yake sala yake, sababu hakuna mwenye sifa kumuongoza mwenzake.
Mm.
Ama ikiwa kuna mmoja anajua zaidi ataongoza waliokuwa kidogo hawajui zaidi kuliko ni yeye, lakini mwanamke hawezi kuwa imamu katika swala. Ziko riwaya katika zile kauli za baadhi ya maulama kwamba wako ambao wanaona kwamba mwanamke anaweza kuruhusika kuongoza sala, na kuna kauli inasibishwa kwa Imamu al-Muzani ambayo ni kauli dhaifu, kwa maana hairuhusiki kutumika kama ni fatwa katika masala haya. Mwanamke hata adhana hataki kuadhini wala kukimu sala, hata wakiwa katika hali ya jamaa hawana adhana wala iqama, na wakisimama katika swala kusalishana wanawake pia wao kwa wao, kama vile sala za sunna, mfano tarawih, wanataka kusali tarawih peke yao, pengine wana tahajjud ya peke yao katika mwezi wa Ramadhani pengine, basi muhimu kwamba watasimama wote katika swafu sawa sawa,
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ah, hakuna mmoja atakayekaa mbele.
hakai mbele, isipokuwa atakaa yantakifu wasatahunna, atasimama kati kati yao katika swafu yake ya mwanzo, lakini hatanguli mbele kama imamu mwanamume, sababu huu ni utaratibu katika sheria umeelekezwa, lazima ufuatwe. Huo ndio utaratibu katika masala na hukumu zake mbali na fatwa zake nyingi, hasa tutazungumzia katika siku nyingine kwa upana zaidi katika masala kuhusu fiqhu nisa, fiqhi ya wanawake.
Kwa hiyo mwanamke hafai kuwa imamu wa wanaume.
Naam, katika hali zote na katika sala zote, hata sala ya jeneza, sala ya maiti inaita kwamba pia haifai kusalisha mwanamke.
Asante. Ah, ah,
Na wakiswali peke yao kusalia maiti, basi waswali nyuma ya imamu mwanamume, si wanawake waswali peke yao kusalia maiti.
ah, ndiyo. Sasa subiri Sheikh Batashi, hapo hapo ukienda maskoni utasikia tunaenda kuswalia maiti, tunasimama pale uwanjani tunaswali.
Wallahu a'lam. Naam.
Ile inakuwaje ile?
Naam.
Ile haisihi ile.
Iko ikhtilafu ya maulama kubwa katika masuala kama haya, kwa sababu asli ya sala ya jeneza au sala ya maiti kuna riwaya nyingi.
Aha.
Imeanzia ikhtilafu katika kufariki kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, aliswaliwa na watu wake zake mwanzo kisha maswahaba akamswalia, au walimswalia wakiwa nyuma ya wanaume katika ile swala yao?
Mm. Mm.
Kwa sababu asili ya mwanamke hatakiwi kuwa imamu katika swala, na haikuthibiti kuja katika riwaya kwamba wanawake wanaweza kuswali jamaa peke yao kusalia maiti, ndio ikaja ikhtilafu ndani yake.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni bora zaidi katika fatwa za maulama kwamba al-aula wal ahwatu an yusallina khalfa rijali, kwamba iliyokuwa bora zaidi na kuepuka zile ikhtilafu, wanawake ni bora wasalie maiti wakiwa nyuma ya jamaa ya wanaume. Hiyo ni aula zaidi, japokuwa kwamba kuna kauli kuwa inasihi na wao pia kumswalia wakiwa peke yao. Ipo kauli kama hiyo, wallahu a'lam.
Asante, kuna huyo.